Kauli ya nne, rafiki mpendwa, inatoka katika kitabu cha Injili ya Marko sura ya 15 ule mstari wa 34, nayo inasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Baada ya uwepo wa Mungu kuondoka katika maisha ya Yesu, tunaona Yesu analia kwa sauti kuu na akiuliza, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Rafiki yangu mpendwa, kuna saa ambayo hauelewi mambo yanavyoenda katika maisha yako. Kuna saa nyingine unaona ya kwamba umetelekezwa na Mungu, na wakati fulani umechukua hata hatua ya kuacha kumtegemea Mungu. Nikutie moyo, usiogope. Huo ndio wakati wa kumtumia huyu Yesu. Huo ndio wakati wa kumuita huyu Yesu, maana yeye alipitia uzoefu wa shida, yeye alipitia uzoefu wa kutelekezwa, yeye alipitia uzoefu wa uchungu, yeye alipitia uzoefu wa maumivu, yeye alipitia uzoefu wa kutomuona Mungu katika maisha yake, naye akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wewe unapopata hisia ambazo unaona ya kwamba Mungu hayupo katika maisha yako, piga kelele kwa Yesu, naye atakusaidia, maana maumivu ya kuacha na kutelekezwa aliyapitia. Lakini jambo la pekee ambalo pia tunajifunza kupitia hii kauli ya nne ya Yesu ni kwamba Yesu aliweza kuumia baada ya kuachwa na Mungu. Nikwambie, je mpendwa, unaridhika kutokuwa na uwepo wa Mungu katika maisha yako? Samsoni tunaona hakujua Mungu alivyomwacha na akaridhika kukaa ambavyo Mungu alipokuwa amemwacha. Lakini Yesu kuachwa na Mungu kwake ilikuwa ni kilio na ghadhabu, naye akalia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na mimi nikutie moyo, unapoona uwepo wa Mungu haupo katika maisha yako, unaweza kuulilia na kuutafuta uwepo wa Mungu. Ya kwamba kumuuliza Mungu katika maombi ni tendo la ibada, hasa katika kile kipindi ambacho kuna mkanganyiko wa kutokujua hili limeendaje. Mungu wako una uwezo wa kumuuliza. Leo unaweza ukamuuliza, kwa nini hapa hakuna amani? Unaweza ukamuuliza, kwa nini bado sijapona? Una haki ya kumuuliza, maana yeye ni baba yako, wewe ni mwanaye wa pekee kama Yesu Kristo. Karibu tumuulize Mungu.